I took a child from here and I think I will have that clip, I will play it for you. Nitakuwa Hi ma'am. Uko poa? Sasa niko na mzazi hapa kutoka Nakuru Day. Nataka tuende na wewe mpaka hiyo shule kwa sababu hii walimu yako ni kama wako na shida. Mtoto amevaa uniform, mtoto amelipa hiyo 5200. Unaambiwa ulipe nini?
50-50 ya truck.
Anaambiwa alipe tracksuit.
5,000.
Tracksuit. Track, nguo ya kukimbia. Hapana, sasa tukienda hivyo hatuwezi kusort out hii maneno. Inatakana tuende na wewe na hii mzazi na watu ya press so that ndio ikuwe rahisi, so that hata teachers wakiona watawache hiyo upuzi. Kama wewe ulienda ukapita round, si hata wewe utachoka sasa? Si hata wewe utachoka?
Sasa niko training huku Nakuru. Sasa sijui. Ndio nilikuwa naomba aende nipige simu.
Huko hebu piga hiyo mwalimu mweka hapa tusikie. Piga weka conference. Chezea hiyo clip muone hapa. Some children were coming to report to me here that they are in full uniform. Walimu bado wamekataza wasiingie. And some parents were waiting in that school. Some of them were calling from the same school. So when I called the parent and nikamwambia nipe namba niongee na hiyo mwalimu, alisema mwalimu is very busy admitting students who are paying. Those ones who are not paying tumeambiwa tukae kando. So I decided to live here with those other parents to that school. Sasa ile nilifika hapo nikaenda nikamkuta, nikamuuliza, nikamwambia niambie criteria ila anatumia kukataza mzazi mtoto asiingie na mzazi yako na uniform. That was even before the president alikuwa amepeana instructions that watoto wakubaliwe kuingia shule hata bila uniform. Are you telling me that the child cannot have admission number mpaka alipe pesa? Is that what you are saying?
Hiyo si lazima.
So what are you saying then?
So najaribu kumwelezea ni kwa nini maybe hajapata receipt. Because receipt iko ndani na admission number.
Si akilipa ni haki yake kupata receipt. Hiyo vitu vingine unasema those are your administrative issues.
Nimelipa school fees, ni vizuri nipe receipt ya kwamba nimelipa. Lakini mpaka
So what are we supposed to do with these parents? Tutafanya nini nao?
Na watasaidiwa.
Si kusaidiwa. Don't use that word. Unawasaidia na nini?
We'll assist them because, one, do you expect, for example, if she comes to school, she stays without, when she is in skirts, the rest are in track? Because tracksuits, we normally put them on a particular school day.
So you don't want them to report because they don't have money for tracksuit.
No, I'm saying it will be unfair.
Is that what you are saying?
I'm saying it will be very unfair for her to be the only student.
No, what I'm asking, when you know we are here, we want to understand where no, you are not. Is that one criteria that you must have a tracksuit ndio go admitted?
No?
If it's not a criteria, then you admit them.
Okay, we'll do that.
Just admit.
We'll do that.
Admit hiyo wewe na waje kuwa admitted na wewe ni yako. Mwalimu, hiyo vitu mnafanya napigia CS simu wachukue. I wanted to nyinyi muongoje mkuu admitted. Ah, mko salama? Sasa hapo hapo. So wakati nimekuwa hapo, I told the deputy head teacher who was there, who was admitting, nikamuuliza maswali. So when I hear that some people are saying that I harassed or I went there to, that I did something wrong, then I think it is like those people don't know their work as well. They are supposed now, hao ndio inatakikana watetee hii watoto kama hao nilikuwa napeleka. Hiyo ni kazi ya hiyo KUPPET.
My name is Joseph Chebukaka, Organizing Secretary, Nakuru Branch, and also an aspirant for National Chairman, KUPPET Kenya. We are here today to bring out a complaint about one of our members of parliament, Honorable Arama. Recently, he went to Nakuru Day Secondary School and faced our deputy principal in that school and harassed him. And it is not the first time this honorable member has done that. He has done that in Moi Secondary School. Again, the principal was harassed in front of the students. In Nakuru Day Secondary School, He harassed the deputy principal in front of children. We want to advise our honorable member of parliament that he is allowed to visit institutions of learning. But when he gets there, he should have etiquette, enter an office with protocols established and talk to the administrators in a structured way and let the issues that he has be solved. But hii vitu ya kukimbia tu kila wakati social media na anaenda hapo anaanza kuchukua mavideo, hiyo ni makosa kubwa sana. Anachukua video ya mwalimu, amemuharass mbele ya watoto, anaweka social media, inaanza kwenda viral. Sasa hao walimu unataka wafunze aje hao watoto? The standards of education in Nakuru West Sub-County have gone down. Huyu jamaa kila wakati anaambia wazazi atalipia watoto bursary, wasilipe lunch program. Sasa at the end of the day schools are frustrated. In fact, the mean score of Nakuru West is very low because of the political interference. So sisi kama KUPPET Union, we are saying Mheshimiwa should put his house in order na akuwe na heshima kwa learning institutions. Anakaribishwa kwa hizo mashule, lakini akuje na heshima. Thank you.
So wale watu ya KUPPET, najua mko na elections on Saturday. Don't use petty things like that one kwenda kusema ati Mheshimiwa Arama ameenda kwa shule. I didn't harass that teacher. I have the clip here, I will put it on so that you can listen. Harassment is asking questions. If you come here and ask me questions, that's not harassment. I just had that teacher to tell me why he's not admitting students who are in uniform and this is a day school. I can put the clip here for you. I will play it for you so that you can hear it. Kama wao wanataka kura ya KUPPET ile itafanywa Saturday, wasiende kuanguka, wacha waende wafanye, wasilete maneno ya siasa yao ya kuchaguliwa na siasa ya mashule na ya waheshimiwa. We are here, we represent the people, and those are the people I represented when I went to that school. I think that goes to you people. And tell them that mimi si mtu ya siasa ya kwenda kufanya siasa na walimu. I don't do that. But if a teacher makes something which is not right, I will be right away there. Hiyo kizazi ya nati ya watu wanatetea walimu, inatakana pia watetee watoto. Mwalimu anajua leo day schools ni free. Umeenda hapo umekataza mwalimu mzazi amekuja kwa member of parliament. What do you expect him to do? Nimweleze nimwambie enda, na mimi najua sheria. Najua ya kwamba day schools are free. So nikaenda hapo nikamuuliza, and to make even things worse for that school, the school I went to, mtoto hiyo mwingine alikuwa amelipa hiyo pesa inatakikana ya lunch, alikuwa amelipa 5000 and something, alikuwa amenunua uniform, alafu hiyo akamwambia, "Go away and bring ukuje na tracksuit." Why do you want the tracksuit for a child to come to school? I mean, do we take kids to school so that waende kulearn sports? Why do we take school? The first thing you take a child to school, aende kusoma, si ndio? So ukianza kumwambia ati wapi tracksuit na mzazi amekuambia ana umweleze umwambie hata mtoto akuwe na tracksuit, nani alikuambia mtoto atataka kwenda kufanya PE? Si ndio? So hata nyinyi watu ya habari, watu ya newspapers, tusaidie pia. When you find people complaining unnecessary on things which are not there, tell them the truth that that member of parliament didn't do anything wrong. Because what wrong did I do if kids are coming here wearing uniform of a certain school, they are coming from my constituency? I've called the head teacher there, he tells me he's in a meeting. The one who is supposed to receive the kids tells me, it tells those parents that I am busy admitting those ones who are home and nyinyi kaa hapo kando. What is the work of a member of parliament? Let's go back to the work of a member of parliament. We represent the people. Which people came here? Would I just close my eyes and tell them that they should go away? Now, things became even easier when the president gave those instructions that students should go to school either with or without uniform, with or without school fees. But I've told some parents it's not good to do that. We have told them that let them admit the students. This morning I was admitting students on phone wale wanaenda Koirera. Mzazi amepeleka mtoto, nimempea cheki ya 22,500, yeye ameshika cheki amepeleka mtoto mpaka pale, nothing. Hakuna kitu amebeba. So nimeambia yule mwalimu admit those students, call to me so that we can get some box, tupate boxes, tuwanunulie kitu kidogo, hata nguo kidogo kidogo namna hiyo waendelee kusoma.